Msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya Diamond, ambaye aliungana na mamia ya ndugu, jamaa, marafiki na wadau mbalimbali katika mazishi ya msanii mkongwe wa muziki wa taarab nchini Tanzania Fatma Binti Baraka maarufu kama Bi Kidude huko Katumba Zanzibar, amekiri kuwa hajawahi kukutana na gwiji huyo wa taarab. Mtangazaji wa East Africa Radio Mwanne Othman, ambaye alikuwa akiripoti katika eneo la tukio hilo kubwa huko Zanzibar, alikuwa sambamba na baadhi ya wasanii na wadau mbalimbali, na hivi ndivyo Diamond alivyofunguka katika mahojiano hayo.
Clip tofauti tofauti nilizokuwa nikimwona, mimi sijabahatika kukutana naye, lakini katika clip nilikuwa naona tofauti tofauti za katika vipindi tofauti tofauti, akihojiwa akiwa tano watania watu kwa kuwashushua, nilikuwa nikimuona nasikia raha sana.
Aidha, Diamond pia alielezea kupitia E-Newz ni jinsi gani alivyoshtushwa na habari hiyo ya mshtuko kupitia kwa DJ Choka ambaye ndiye wa kwanza kumhabarisha Diamond kwa kumpostia ujumbe wa kifo cha gwiji huyo mkongwe wa taarabu nchini.
Nikamwambia Choka, hii ni kweli au? Akaniambia kule basi niliishiwa nguvu zote pale pale. Kiukweli nikasikitishwa sana.
Kwa mujibu wa taarifa, Bi Kidude amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa kisukari na vile vile uvimbe aliokuwa nao katika kongosho, na anakadiriwa kufariki akiwa na umri wa zaidi ya miaka 100. Bibi Kidude ameacha alama ya kipekee katika historia ya muziki wa taarab, mafunzo ya unyago pamoja na tiba za asili. Pia aliweza kubahatika kusafiri takriban duniani kote na kujinyakulia tuzo lukuki. Miongoni mwa hizo ni ile ya 2005 Womex, ikiwa ni kutambua mchango wake mkubwa katika tasnia ya muziki duniani. Rest in peace, our grandmother. We'll love you and miss you so much. Wakati huu ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amechukua ofisi na kuanza kazi rasmi kama rais wa Kenya, tetesi tayari zimeanza kusambaa kwa mpiga picha mahiri nchini humo Emmanuel Jambo ndiye mkali ambaye amekula shavu la kuwa mpiga picha wa familia ya rais katika matukio yote. Emmanuel ambaye amekwisha fanya kazi hii kwa muda sasa na wanasiasa mbalimbali, amejizolea sifa kubwa kutokana na fani yake hii, kitu kinachozipatia tetesi hizi asilimia kubwa ya kuwa ukweli. Emmanuel ndiye mkalimani wa sanaa ya fotografia ambaye pia ndiye aliyepiga picha rasmi ya rais ambayo ndiyo itakayokuwa ikitumika katika maofisi na sehemu mbalimbali ambazo zinaendesha shughuli za kijamii na kiuchumi. Shavu hilo ndani ya familia ya rais.
Where's everybody? Can you stop feeling sorry for yourself?
Kutoka katika orodha ya jarida maarufu duniani la Time yenye watu 100 wenye nafasi ya msukumo mkubwa zaidi duniani, mwigizaji maarufu wa Afrika kutoka nchini Nigeria Omotola Jalade amekuwa ni mmoja wa watu maarufu zaidi duniani ambao wametambuliwa nafasi yao kutokana na kazi nzuri pamoja na kukubalika na watu wengi. Omotola ama Omosex kama anavyofahamika, ambaye mbali na uigizaji pia ni mwanamuziki, nyota wa kipindi cha uhalisia cha televisheni. Kutokana na mafanikio yake, jarida hili limempatia heshima ya kumtambua kama malkia wa Nollywood. Msanii huyu ni mmoja wa mifano ya kuiga kutokana na juhudi zake za kila siku katika sanaa yake na shughuli mbalimbali za kijamii bila kubweteka na mafanikio makubwa ambayo anayo. Congratulations Queen of Nollywood, that's Omotola Omosexy baby. Chezea Omotola eh.
Show me the way kwenye maisha haya, usinilete ubaya, mwisho wa siku tunaishia mavumbini, ndo inakuwa mwisho. Yeah, Jocelyn, unaangalia E-Newz East Africa, noma, burudani ni sehemu ya maisha.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, your number what? Number one news channel as always, man. It's me, Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi na longa ifuatavyo katika Hala 5 yetu kwa siku ya Friday. It's Friday. Kula bata mpaka kuku waingie mtini. Katika Hala 5 yetu kuna brothers hai naitwa Nasibu Singano from Tanga Muheza, na pai brothers zangu Habibu Singano, Ibrahim Singano, Peter Singano and my lovely sister Christina Singano. Chezea Singano wewe hala. Wasalime sana Tanga kunani pale. Kuna brother mwingine anasema Hala 5 ni Daniel Stanford kutoka pande za Morogoro Kilosa, Chiwaso, Usindi la Anoga, mnaisikia hiyo. Na pale marafiki zangu wote wananifahamu na kunipa support bila kuwasahau baba na mama yangu ambao wote wanapatikana pande hizi za Kilosa. Chao Kilosa, mko juu. Chezea Kilosa, Wasalimieni sana, nitakuja huko. Kuna brother hapa sijui ni Van Damme au anatishamani huyu jamaa, anasema hai watu wangu wasongea, tupo pamoja, bila kumsahau Dominic Nyalifa, tupo pamoja, asante sana. Kuna baby boy anasema hey, naitwa Ali Hussein wa Kiluvya madukani, na hapa hai ukoo wote wa mzee Chande popote pale walipo. Hey, thank you. Wasalimie sana. Kuna watoto hilo wengine wanasema naitwa Monica, nipo na rafiki yangu Husna. Tunapa hai wanafunzi wote wa Kiluvya Primary School. Hey, Kiluvya mko juu, nitakuja huko Hala 5 sana. Okay, katika video Hala 5 kwa siku yetu ya Friday, have fun, take care of yourselves, and this is how we go. Rock it. Nyalifa, chezea, chezea Z.
Hey, hey, East Africa, oh, oh, say hello five, Hey, yeah, East Africa, oh, say hello five.
E-Newz imedhaminiwa.